Leo tumekuja kuzungumzia kuelekea mchezo wa kesho wa hisani baina ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari. Pia mengine watazungumza wao sana sana kwa maandalizi ya vikosi vyao, vimejiandaaje, wakina nani wamefika, labda kama kuna hudhuru na mengine mengi. Lakini kwa mimi ningependa kujaribu kugusia ratiba ya siku ya kesho. Kwanza maandalizi yako 100% mpaka sasa, tunaisubiria tu kesho ifike tuweze kuingia katika mtanange wetu. Kesho mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi katika uwanja wa Jamhuri na tiketi zitauzwa katika uwanja wa Jamhuri pekee kuanzia siku ya kesho saa 3 asubuhi. Hivyo basi hakutakuwa na sehemu zingine ambazo kutakuwa na upatikanaji wa tiketi hizo. Pia tutakuwa na mechi ya utangulizi ya timu za wanawake za mkoa wa Morogoro kuanzia mishale ya saa 7. Pia tutamkaribisha mgeni rasmi kuanzia muda wa saa 9 ambaye tunatarajia kuwa naye siku ya kesho. Pia baada ya hapo kuanzia saa 10 kamili basi ndo utakuwa ni mtanange wetu baina ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari. Singependa kuwa mzungumzaji sana peke yangu, naomba nimkaribishe meneja George Job aweze kugusia pale ambapo anatakiwa kuendelea. Asante.
Habari za mchana wote. Tunashukuru sana kwa ujio wenu mpaka sasa, na tuko hapa mbele yenu kueleza utaratibu kuelekea kwenye tamasha letu, kwenye kilele cha tamasha letu ambalo linafanyika kesho tarehe 30. Tunafurahishwa pia kwa mapokezi ambayo tumeyapata mpaka sasa, maana tumekuwa hapa kuanzia Jumanne tukihakikisha maandalizi yanakwenda sawa, na lengo kubwa ni kupeleka tabasamu kwa jamii. Tunashukuru maandalizi yanaenda sawa mpaka sasa hivi, naweza kusema asilimia 95 yamekamilika, asilimia 5 zilizobaki kwa muda uliosalia zinatosha kukamilika. Kwa hiyo awali ya yote pia nitoe shukrani zangu kwa wachezaji wote ambao wamekubali kushiriki nasi kutuunga mkono. Nisipende kuwaacha mbali Azam Media ambao wamekuwa ni official broadcasters wetu kwenye tamasha hili, na huu ni msimu wetu wa pili. Nadhani lengo la tamasha tayari linafahamika, na kama jina linavyosema Wape Tabasamu, lakini moto yenyewe ya tamasha ni kwa ajili ya kuelekeza nguvu yetu kuhakikisha tunatatua au tunapunguza changamoto katika kipindi cha uzazi au kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa ni Morogoro mjini, mwaka huu tunapeleka Morogoro vijijini, wilaya ya Mkuyuni pamoja na zahanati ya Kalundwa. Ili ni jimbo ambalo liko kwa Mheshimiwa Hamisi Taletale, na tumeshirikiana naye kuanzia mwanzo mpaka sasa akitupa support ya kutosha, lakini na sisi tunataka kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa zaidi. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu kwa wadhamini wetu ambao wametushika mkono, na kipekee kabisa exclusively ningependa kutangaza kwamba Ruby International ndio main sponsors wetu kwenye swala hili, na tunapenda kuwashukuru kwa hicho ambacho wamekifanya. Nirejee kwenye maandalizi yenyewe husika. Maandalizi yanaenda sawa mpaka sasa hivi. Tunataraji kuanzia leo jioni tunaanza kupokea wachezaji na wageni waalikwa ambao tutapokea kuanzia leo jioni, na kesho asubuhi tutakuwa tunamalizikia kwa ajili ya tamasha letu ambalo kama mratibu alivyotangulia kuzungumza, mageti yatakuwa wazi, muda ameutaja, lakini tamasha lenyewe husika muda wa kuanza kutakuwa na mchezo wa utangulizi. Mchezo huo wa utangulizi tumeupeleka mahususi kwa timu za wanawake, lakini timu za wanawake hizi hazina wachezaji wa ligi kuu. Hazina wachezaji wa ligi kuu, zitakuwa na wachezaji wa kutoka Morogoro pekee ambao nao tunawapa platform ya kuonyesha vipaji vyao ili waweze kupata fursa ya kuonekana kwa vilabu vingine vya ligi kuu, wapate nafasi ya kwenda kupata timu zingine na maisha yao ya kisoka yakaendelea. Kwa hiyo na tumetoa kama fursa pia kwao, na ndio maana hatujataka kuweka wachezaji wa ligi kuu kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo napenda ni wakaribishe wachezaji wenyewe husika wazungumzie timu zao, walivyojiandaa mpaka sasa hivi, wachezaji gani ambao tunataraji kuwapokea kuanzia leo na kesho tutawapokea wakina nani. Kwa tutaendelea katika mtindo huo. Ngoja nianze na mwenye Morogoro yake, Kibwana Shomari. Tueleze wachezaji wako wengine wawasili leo,
Habari za saa hizi ndugu waandishi wa habari. Mimi kama Kibwana, timu yangu ipo vizuri na baadhi ya wachezaji naanza kuwapokea hii leo. Simon Msuva anafika leo. Abdalla Shaibu anafika leo. James Msuva anafika leo na wengine natarajia kuwapokea kesho. Nadhani mashabiki waje wajitokeze kwa wingi. Mimi kama Kibwana ni kiongozi wa timu Kibwana, na waahidi mashabiki kesho wa timu Kibwana hawatojutia, waje washuhudie burudani nzuri kutoka kwa timu yangu.
Sawa, na napenda nimkaribishe mwingine Dickson naye azungumzie kwa upande wake.
Habari za saizi ndugu waandishi habari. Mimi kwa upande wangu timu yangu maandalizi yako vizuri na kwa asilimia kubwa yashakamilika, kwa sababu ukizingatia asilimia 85 wachezaji wangu wanaingia leo jioni, ambapo tayari kama Beno Kakolanya kashafika, Fiston Mayele na tumaini mpaka saa 2 saa 3 naye atakuwa kashafika, Shua Boy na wengine wengi wanakuja leo, ni wachache sana ambao watakuja kesho. Kwa hiyo kikubwa tu ningependa kuwaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kesho katika uwanja wa Jamhuri, waje kushangilia, waje kuangalia burudani. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri na wenye furaha na nawaahidi ushindi mzuri katika mchezo wa kesho.
Okay. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusikia kwa wachezaji, kwa mratibu na watu wengine, kabla sijakaribisha maswali na exclusively nilizungumza main sponsor wa tukio hili, lakini sasa nadhani nitoe pia shukrani zangu kwa watu wengine ambao wametuunga mkono. Nilitangulia kuwataja Azam kama official broadcasters wa hili. Shukrani zetu ziende huko, lakini Ruby kama ndo main sponsor, naye tunapeleka shukrani zetu huko, bila kuwasahau Haya GSM Foundation ambao nao pia ni part of our sponsors, na wengine kama ambao wanaonekana K4S pamoja na Silent Ocean. Hawa nao wote ni miongoni mwa wadau ambao wametushika mkono kwenye jambo hili. So baada ya kuzungumza hayo na kuwashukuru wote ambao wametunga mkono kwenye zoezi hili, ningependa kukaribisha maswali kama yapo.
Tunajua huu sio msimu wa kwanza kwenye hili tamasha lenu. Kwa msimu uliopita mlifanikiwa kwa namna gani, lakini kwa msimu huu mnatarajia kupata kitu gani?
Okay, nashukuru kwa swali lako. Huu ni msimu wa pili kama ulivyozungumza. Msimu wa kwanza ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio sababu pia ya nyingine ambayo imetupelekea kuhamisha mchezo kutoka kwenye pale ambapo tulifanyia msimu wa kwanza kuja kwenye uwanja wa Jamhuri. Msimu wa kwanza ulikuja with short notice, lakini mapokeo ya wanamorogoro yalikuwa ni makubwa mno kiasi uwanja wa Sabasaba kidogo ulitaka kuzidiwa, na ndio maana tumeleta kwenye sehemu ambayo capacity yake ni kubwa, na mpaka sasa hivi ushirikiano tunaopata ni mkubwa sana kutoka kwa MRFA, lakini pia wilayani. Maandalizi ya uwanja yenyewe kwa ujumla yanaendelea vizuri, kwa sababu hatuko mbali na uwanja wote. Nadhani tunaweza tukapata fursa ya kwenda kuutembelea uwanja tukaona maandalizi yalipofikia. Nadhani mpaka kesho utakuwa umekamilika kwa 100% kabisa, maandalizi yanaenda sawa. Kwa msimu huu tunataraji mapokeo yatakuwa makubwa zaidi ya msimu uliopita, na ndio maana tumeleta kwenye sehemu ambayo capacity yake ni kubwa. Na so far watu wamekuwa wakiulizia sana vituo vya tiketi. Kama ilivyotangulia kuzungumzwa, tiketi zitauzwa kuanzia kesho asubuhi maeneo ya uwanja wa Jamhuri. Hatuna kituo kingine, tiketi zitauzwa uwanjani. Kwa kutakuwa na sehemu tatu za kuuza tiketi na zote zitakuwa katika eneo la Jamhuri. Kwa ajili ya kuepusha foleni na msongamano mingine, hizi tiketi zitaanza kuuzwa mapema kuanzia asubuhi, na tunataraji kutumia mageti mawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba, lakini tumejiandaa kutumia mpaka matatu pia ili kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa. Tumeongea na watu wa Red Cross, tumeongea na watu wa fire pia, kikosi cha zimamoto na uokoaji, lakini pia security kwa ujumla itakuwa ni kubwa na ya kutosha. Kwa hiyo niwahakikishie usalama wa kutosha watu wote ambao watafika hapa, lakini pia utaratibu sahihi kwa kile ambacho wamekifanya, na ndio maana tumeweka kiingilio rafiki kabisa cha shilingi 2000 flat rate. Hii ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata fursa ya kuchangia kwa jamii. Kwetu sisi tunaiona ni fursa ya kuchangia kwa jamii kuliko kuleta tamasha lenyewe.
Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wajitokeze kwa wingi ili waweze kuichangia jamii.
Cha kwanza ni mimi naitwa Ayubu, natokea Suma Media. Cha kwanza nilikuwa nataka niwapongeze kwenye contribution ambayo mlikuwa mnaifanya kwa mwaka jana, lakini kwa mwaka huu kumekuwa kuna mabadiliko makubwa kuanzia kwenye uwanja, lakini pia mpaka kwenye idadi ya wadhamini ambao wameweza kuwasupport kwenye hiki ambacho mnakifanya. Tumeona kuna ushiriki wa serikali kupitia kwenye Wizara ya Afya. Tunataka tujue kwamba Wizara ya Afya ina contribute vipi katika kuhakikisha kwamba mnachokifanya kinakuwa kikubwa, kwa sababu moja kwa moja mnaenda kugusa maeneo ambayo wao wanahusika moja kwa moja. Lakini eneo la pili ambalo nilitamani niweze kufahamu, Morogoro tunaamini pia kuna watu kadha kadha ambao na makampuni makubwa. Vipi contribution yao pia kwenye kusupport hiki kitu, kwa sababu tumeona nje hapo kampuni nyingi zaidi zikitoka nje ya Morogoro. Labda hiki sasa na pengine wito sasa kwa awamu ambayo itakuwa inafuata kwenye kuwa support kwenye hiki ambacho mnakifanya.
Okay. Tunashukuru kwa swali lako. Wizara ya Afya nao pia tunapeleka shukrani zetu kwao. Kwa kiasi kikubwa wameonyesha support, na hususan Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ametupa support ya kutosha sana. Tulifanya kikao naye a week ago, akatoa maelekezo yake kwenda kwenye maeneo mbalimbali ambao mpaka sasa hivi wameonyesha support kubwa kwa kiasi chake. Lakini nikirejea tena hapa ambapo umezungumza kuhusiana na makampuni mengi ambayo yameonekana kudhamini hii, mengi yao yanatokea nje ya Morogoro. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni na wadau mbalimbali wa Morogoro pia bado wanayo nafasi ya kuendelea kushika mkono kwenye swala hili kwa miaka inayofuata, lakini pia hata kwa hiki ambacho kinaenda kufanyika kesho bado jambo lake halijafikia tamati. Jumamosi ndio tunategemea itakuwa siku ya sisi kwenda kukabidhi kile ambacho tumefanikiwa kukipata. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wao kuendelea kuitikia na kushika mkono, kuungana mkono nasi kwa hiki ambacho tunakirejesha kwa jamii husika.
Mmesema mnaenda Morogoro vijijini, pengine mnapeleka kwenye hospitali gani?
Sauti kidogo.
Mmesema mnachokipata mnapeleka Morogoro vijijini, tunajua ni kubwa, eneo specific ambalo mnapeleka hivyo vitu vyenu ama hicho mtakachokipata na
Oh, okay. Na nadhani labda tutakuwa miss your point. Tumetaja kwamba ni hospitali ya wilaya Mkuyuni na zahanati ya Kalundwa. Kwa hayo ni maeneo mawili ambayo tutaenda kuyagusa, lakini hatufungi hapo. Hiyo itategemea na kile ambacho pia tumekipata na wadau wametushika mkono. Tunaweza tukaenda mbali zaidi ya hizo sehemu ambazo sisi tulikuwa tayari tumekwisha zitarget, kwa sababu kuna vitu ambavyo au kuna mahitaji ambayo tayari tumeshaainishiwa kutoka kwa hayo maeneo mawili ambayo tulikuwa tumeyafanyia research. Kwa hiyo tuko kwenye ku raise budget ya kufikia malengo ya yale mahitaji ambayo yanahitajika kwenye hayo maeneo mawili ambayo tumeyataja. Kwa hiyo kama tutapata zaidi ya budget ambayo tulikuwa tunahitaji kwa ajili ya kufanya hivyo, basi tutakuwa na nafasi nzuri ya kushika sehemu nyingine zaidi ya hizo mbili ambazo tumezitaja, au tutakuwa na nafasi ya kushika kwa ukubwa zaidi kwenye hizo sehemu mbili tofauti na kile ambacho tulikikusudia.
Bwana, naona Job mnagusana hapo. Kuna kitu nimekisahau kwanza kabla mimi sijavija. Haya.
Na pia kuna support ambayo tumepata kwa ndugu zetu wa mkoa wa Morogoro wale pale nyuma pale. Kwa itakuwa vibaya tukiwasahau ndugu zetu wamtusupport bwana. Ndugu zetu. Kwa nilipenda nao kidogo. Moja kati ya mashabiki, sema mashabiki wa Kibwana. Sio wote hata vimo vyao sio.
Wewe timu Kibwana, timu Job?
Timu Kibwana.
Mimi nitakushikia hivi, wewe shika mkuki usinichome lakini. Wewe timu Kibwana?
Timu Kibwana. Anajua mwaka jana tulimpiga goli 3. 7-7 pale.
Lakini wanasema kwamba katika hizi game unatakiwa upinzani uwe uwanjani tu, msiende kijijini kidogo kwenye mambo fulani.
Sahihi.
Unaitwa nani bwana?
Anaitwa Mr. Sound Morogoro.
Okay, kwa hili ambalo linafanyika kwako wewe umelichukuliaje?
Aisee, ni kitu kikubwa sana ambao wamekifanya wana Morogoro wenzetu kutokana wamedili na jamii. Na sisi, mimi ni CEO wa Morogoro Influencer, na sisi tunadili na issue za jamii. Kwa hiyo moja kwa moja tumekuja kuungana mkono wao kuhusiana na jamii.
Ni Masai pekee ambaye unaweza kusema katoka gym, lakini ndio utakayemuona pale akiwa anafanya vitu huko. Kuna jambo ambalo limezungumzwa na ningependa pia mimi nikupe surprise. Najua Ni surprise ambayo hata wakina Job wenyewe itawashtua. Mwezi wa 12 mwaka jana, mmoja wa wachezaji Chipkizi, lakini bora kabisa katika nafasi yake, alipata maumivu akafanya mwezi wa 12, mwezi wa pili akafanyiwa operation. Lakini ni surprise package ambayo wewe unatakiwa uje uwanjani kuiona kesho. Abu Twalib Msheli akiwa amerejea uwanjani. Abu Twalib, njoo asalimie watazamaji wa Azam TV, watu ambao watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono. Karibu hapa Abu Twalib. Najua kwamba Kibwana na Jobu kama Michael alikuwa anaiogopa hivi, leo nakuamini.
Ndio.
Na ishike kabisa na ongea wakusikie nyumbani. Uko vizuri kabisa.
Yaani niko poa, niko poa kabisa na kesho inshallah nitaanza rasmi kudaka kwenye timu ya kijana wangu hapa, kapteni.
Ishike sawa sawa. Umejitenga huko kwa
So eti shabiki wa Kibwana Masai ongea Kiswahili kweli? Masai gani? Yaani ndio uone Kibwana timu yake ya Kisamjo, Masai anaongea Kiswahili, yaani Masai wa Kiluguru.
Aha. Leo umeona.
Umeona?
Mimi nimeshtuka, najua nitaona mgolole ule mweusi hivi.
Ndio mimi nimeshangaa. Anasema oh, sisi ustawi wa jamii. Ah, nimeshtuka.
Kibwana, hebu jibu, maana inaweza ikawa limepita kwako. Umeambiwa kwamba mbona Masai anaonekana, mimi nilimuona kama ametoka gym. Lakini Morogoro hapa kuna Waluguru, kuna Wapogolo, kuna nani? Mbona siwaoni?
Hamna, hapa kuna makabila yote hadi Wamasai wapo. Kwa hiyo mi nadhani ni upendo tu kwangu mimi, na pia amini kwa sababu ni chifu wa mkoa huu. Kwa hiyo watu kama hao watakuwepo wengi, kesho ndo watakuwepo zaidi ya hawa, watakuja kuona watu mbalimbali.
Unajua, katika pita pita zangu kuna video moja niliona Instagram. Kuna mtu yani haoni aibu, anakwambia eti Kibwana, afu anakwambia sisi tunakaa bondeni. Sasa ushaona mtu gani anakaa bondeni?
Bondeni huo mtaa tunaitwa hivyo kaka.
Mimi nilikuwa nakwambia mwanzoni mliona wapole sana. Yaani sifa moja ya Morogoro, wewe chokonoa tu neno moja. Ndio utasikia Makodinda, Makostamina, maana nasikia tu yuko timu ya nani? Na sasa wewe sasa kwa mabanzi anapigwa huko. Yuko na Mandonga. Shughuli ni ya moto kesho huku Mandonga huku Twa, lakini kuna wahamasishaji kabla hujaondoka Msheli, kuna wahamasishaji wawili hapa, mmoja wa timu Kibwana na mwingine wa timu Msheli. Babu, njoo wewe mhamasishaji, mbona umekuja kimya kimya? Wewe Mloka au? Nataka nijue kwanza, mjomba Mloka?
Mimi ni mhamasishaji wa, hapana, mimi niko sawa.
Mbona muoga? Shika maiki basi wasalimie nyumbani tujue. Maana najua utafunikwa.
Okay.
Wewe timu gani?
Mimi ni timu Kibwana Shomari.
Ni mbinu gani unatumia kuhamasisha?
Mbinu ambayo natumia kuhamasisha ni ubora tu wa kikosi changu, kuuelezea, yaani sifichi wala siweki siri, yaani mimi naongea kile ambacho kipo kwa upande wetu.
Tupe kwa ufupi.
Kwa ufupi ni kwamba timu Kibwana Shomari naweza nikasema ushindi ambao unaoenda kupatikana huenda ndo wenye idadi goli nyingi katika dabi. Dabi mara nyingi zinakuwa zina goli 2-3, lakini kwenye dabi kuna goli ni nyingi sana kwenye dabi, na hizo goli nyingi ni za timu Kibwana Shomari. Tumezunguka Morogoro kwa sehemu uhalisia uliopo kwa wakazi wa Morogoro ni kwamba wengi wapo upande wa timu Kibwana Shomari.
Huo uongo bwana. Ah ah. Ngoja mimi nitetee. Kweli tumezunguka Morogoro nzima, tumezunguka kila sehemu, masoko sehemu fulani. Na mwenyewe ni first time kuja Morogoro, kwa hiyo hapa dabi ya Kibwana na Dickson Job ndio imenifanya mimi nije Morogoro. Thank you so much. Nikiwa kama mhamasishaji wa Dickson Job, mtu wa kazi kazi kazi. Nasemeje? Huu hapa niseme hii hapa ni fainali ambayo itakuwa na magoli mengi. Lakini haya ni magoli ambayo yatatoka kwa Dickson Job. Kikosi changu sitaki nikiweke public, kinajieleza.
Kabisa.
Brother Msheli. Ah, si yuko public, si yuko public. Huyu yuko public. Wale ambao hawako public sitaki niwaweke public, lakini tayari wamewekwa public kwenye peji za public.
Ulienda kwenye mlima gani? Maana nasikia kuna mambo yanafanyika mlima wako leo.
Ah, sisi hizo hapo imani hatuna. Dickson Job juzi kati ameposti ametoka kanisani. Nikasema bro, hao hapa tutawafunga sio uwanjani, tutawafunga tu kwa maombi. Watoto wadogo tu akina Kibwana Shomari kama alivyo Bwana Shomari mtoto mdogo. Mzee Mpili, wale itifaki imezingatiwa. Wewe hujui ni? Wanasema popote alipo mzee kuna mambo fulani ya busara lazima yafanye. Ah, acha ujinga.
Sasa hizi burudani utazipata kesho, na kama ambavyo mratibu pamoja na meneja Job ameongea, Shughuli inaanza mapema sana, na wale ambao hamtaweza kufika Morogoro naiangalia Azam Max ikiwa sambamba kabisa hewani, kama ukiwa njiani. Nafahamu kwamba matukio yako mawili matatu, kuna wengine watatoka Morogoro usiku baada ya gemu wanaenda kuwahi vitasa kule jijini Dar es Salaam, lakini wale ambao mko mbali na mnataka kulifuatilia tukio hili mkiwa katika maeneo tofauti, hakikisha umelipia kingamuzi chako na unawenda hewani. Lakini shukran pia kwenu nyie mmeweza kuzungumza udhamini wa Azam TV, GSM Foundation, Silent Ocean, muona haya wako hapa pamoja na K4 Security ambao wamewashika mkono kuweza kufanikisha kile ambacho kitafanikisha kesho. Kwa leo tuachie nafasi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.